Ljamii. Hiyo sura ni madani, ni ya Madina, imeshuka huko katika kauli ya wote. Ila riwayatan an Atai anna al-asharata al-awwal minha madaniyun wa baqiha maki, isipokuwa riwaya ya Ata asema aya 10 za mwanzoni ni madani na zilizobaki ni maki. Na tunaona tunaposema aya hii au sura hii ni madani au ni maki, si lazima iwe imeshuka pale Madina ndio itwe madani. Tukisema madani, maana yake ni aya ambayo ilishuka wakati mtume yuko Madina, ashahamia Madina. Na tukisema maki ni aya ambazo zilishuka wakati mtume yuko Maka, hata kama alikuwa nje na mji wa Maka, lakini ule muda anaishi wapi? Anaishi Maka. Umeelewana vizuri eh? Bismillah. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basirun. Qad sami'a Allahu, hakika amemsikia Mwenyezi Mungu, ameisikia Mwenyezi Mungu qaula allati, kauli ya yule mwanamke ambaye kwamba tujadiluka, anakurejea rejea wewe Muhammad, sawa afanya mihwar. Tujadiluka, anakurejea wewe Muhammad kwa mazungumzo, fi zaujiha, kwa mume wake, watashtaki ila Allahi, na anashtakia kwa Mwenyezi Mungu ufakiri wake na hali yake nzito. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yasma'u tahawurakuma, anasikia au amesikiliza zile mihwari zenu, kule kurejeana kwenu, kurejeshana maneno. Inna Allaha sami'un basir, kwamba hakika Allah ni mwenye kusikia, basiru ni mwenye kufanya nini? Ni mwenye kuona. Tuko vizuri eh? Hii sura ilishuka kwa mwanamke ambaye kwamba jina lake akiitwa Khawla bintu Thalaba, sawa, ambaye alikuwa amshtakia nani? Yuamshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wamesema jina lake ni Jamila, lakini kauli iliyokuwa sahihi sana akiitwa nani? Aitwa Khawla, ambaye alikuwa ni mke wake na swahaba akiitwa Ausi ibn Swamit, ambaye ni ndugu yake na Ubada ibn Swamit. Tunaelewana vizuri eh? Huyu mwanamke yasimuliwa siku moja alipita Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake na watu wakiwa pamoja naye wakiwa katika farasi. Umeelewana eh? Alafu fastauqafathu, akausimamisha ule msafara, yule mwanamke akausimamisha ule msafara. Wa wa'adhatuhu, na yule mwanamke akawa anamwaidhi nani? Anamwaidhi Umar ibn al-Khattab. Waqalat, na akasema, ya Umar, ewe Umar, qad kunta tud'a amira, wewe ulikuwa ukiitwa Amira. Thumma qila laka Umar, kisha kukasemwa kwako wewe ukaitwa nani? Ukaitwa Umar. Ulikuwa ukiitwa Amira, lakini sasa waitwa nani? Waitwa Umar. Lakini hivi leo tena waitwa Amiri lmuminin. Fattaqillaha ya Umar fa innahu man ayqana bil mauti khafa al faut wa man ayqana bil hisabi khafa al adhab. Akamwambia Umar, yule ambaye kwamba atakayekuwa na yakini na umauti ataogopa kupitwa na mambo mema, lazima atayafanya yote. Waman aikana bilhisabi, na yeyote atakuwa na yakini na hisabu, khafa aladhaba, ataiogopa nini? Ataiogopa adhabu. Na Umar akiwa amesimama yuamsikiliza yule mwanamke. Wale watu waliokuwa nao akamwambia Amir al-Mu'minin, atakifu li hadhihi al-ajuz, ewe Amir al-Mu'minin, Simama kwa sababu ya huyu kikongo, huyu mwanamke bibi kizee. Umar akawambia, wallahi lau habasatni min awwali naharin ila akhirihi la ziltu illa lisalati maktuba. Na hapa kwa Mola, lau huyu mwanamke angenisimamisha mimi mwanzo wa mchana mpaka mwisho wake, basi mimi ningeendelea kusimama isipokuwa tu kwa swala ya fardhi. Lakini lau si swala ya fardhi, basi ningeendelea kufanya nini? Ningesimama kwa sababu ya mwanamke huyu. Tuko vizuri eh? Atadruna wana hadhihi la ajuz, hivi mnamjua ndo nani huyu bibi kikongwe? Mwamfahamu nyie? Ya Khawla binti Thalaba, ya Khawla bintu Thalaba. Huyu ni Khawla ambao ni binti wa Thalaba. Samia Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawat, alisikia Mwenyezi Mungu kauli yake kutoka katika juu ya mbingu saba. Ayasmau rabbul alamina qawlaha, hivi asikilize Mola wa viumbe wote, asikilize kauli ya huyu mwanamke. Wala yasmauhu Umar, wala Umar asimsikilize bibi huyu. Maanake yaonesha huyu bibi aliishi mpaka katika ukhilafa ya Umar ibn al-Khattab. Tuko vizuri eh? Kwani kilitokea nini kwa huyu mwanamke mpaka akazungumza akasemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hizo mbingu saba, mpaka Mola akaisikiliza kauli yake? Kilitokea nini? Kama zinavyokuja riwaya mbalimbali kwenye kumzungumza huyu mwanamke, lakini riwaya iliyokuwa mashuhuri zaidi, kwanza huyu mwanamke kanat tahta Ausi ibn Samit, alikuwa yuko chini ya Ausi ibn Samit, maanake alikuwa ni mke wake. Wa kanat hasanatal jismi, alikuwa ni mzuri wa umbo lake lilikuwa zuri sana, sawa eh? Yule Ausi akawa amemtaka yule mwanamke, yule mwanamke akagoma. Kuna kamzunguko kidogo hapa ambako yaonekana huyu mwanamke kana bi huyu mwanaume kanat bihi ala lamamun, kama alikuwa na wazimu fulani wakati huo ashakuwa mzee. Tuko vizuri eh? Yule mwanamke akagoma, ikabidi yule bwana akatoka kakaa na watu, walivyorudi kama akavurugu fulani, yule mwanamke kajihami, kakimbia nyumba ya jirani, kazima nguo. Kwanza baada ya kugoma, huyu Ausi alimwambia anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi ni kama vile kadhahari ummi, ni kama vile mgongo wa nani? Wa mama yangu. Na hapo ndo inatuka dhihara kama tutakavyoiona kuanzia aya ya 3 kwenda mbele, tutaiona ndio nini dhihara. Tuko vizuri eh? Sasa ilikuwa dhihari kwa wakati huo, mtu akishakufanya dhihar inakuwa ni mtu akitaka kukuharamisha milele, yani asikuoe tena. Yani yake maana yake anti alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi ni kama vile mgongo wa mama yangu. Sawa, ni kinaya au fananiza mgongo, maana yake wewe kunikurubia mimi ni kama mgongo wa mamangu anikurubie mimi nije nifanye jimaa. Yawezekana? Katika zama za ujahilia ilikuwa ukimwambia hivi tayari moja kwa moja huyo mtu anakuwa ni haramu moja kwa moja kwako wewe, anakuwa haumuoi tena. Ila katika Uislamu sasa, baada ya haya mazungumzo ya huyu mwanamke alivyomuomba muomba Mwenyezi Mungu, ndio ikawa dhihari ya kato. Kwa nini watoa mtu wa mwacha mtumwa huru? Tuko vizuri? Qala laha, alipomtaka akasema ma adhunnuki illa qad haramta alayya, mimi sidhani isipokuwa wewe ushakuwa ni haramu kwangu mimi. Faqalat wallahi ma dhaka talaq, yule mwanamke akasema na hapa kwa Mola hii si talaka. Wa atat rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na huyu mwanamke akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Aisha radhiyallahu anha taghsilu shiqa rasi, na wakati huo Aisha anaosha ubavu wa kichwa cha nani? Upande mmoja wa kichwa cha Mtume. Na yule mwanamke akaja kumshtakia nani? Akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sorry. Vizuri. Tumeelewana vizuri hapo eh? Faqalat ya Rasulullah, akasema yule mwanamke, ya Rasulullah, inna zawji Aus ibn Samit tazawwajani, Kwamba hakika mume wangu mimi Aus ibn Samit amenioa mimi, wa ana shabatun ghaniyatun, na mimi ndikuwa ni binti kijana mwenye mali, dhata mali, ndikuwa ni mwenye mali, wa ahli, ndikuwa na ndugu zangu mimi. Hata idha akala mali wa afna shababin wa tafarraqa ahli wa kabura sinni dhahara minni, mpaka sasa alinikuta mimi nina mali na ndugu, lakini kwa mimi niko vizuri, kwa ntajiri. Sasa alipokula mali zangu akamaliza na akamaliza ujana wangu, halafu na nimekuwa kabura sini, rika langu likawa lishakuwa kubwa, nishakuwa mkubwa mimi. Halafu tafara asema hapa sasa ndo anakuja kunifanyia dhihari mimi niachane naye moja kwa moja. Tuko sawa eh? Waqad nadima, na hakika amejuta. Fahal min shay'in yajma'uni wa iyyahu, je, kuna kitu chochote ambacho kitanikusanya mimi na Ausi tuwe pamoja tena turudiane? Maana shanifanyia dhihar na dhihari kwao ni haramu moja kwa moja. Tuko sawa eh? Faqala Rasulullah, akasema Mtume, hurimti haramti alayhi, ushakuwa haramu wewe kwake yeye. Faqalat ya Rasulullah, yule mwanamke akasema ya Rasulullah, walladhi anzala alayka alkitabi, na hapa kwa Mola ambapo kwamba ameshusha kwako wewe kitabu, ma dhakara talaqan, hakutaja talaka, hakutaja talaka kwangu mimi. Wa innahu abu waladi, na huyo ndo baba wa mtoto wangu. Wa ahabbu nnasi ilayya, na ni mwenye kupendeza zaidi ya watu kwangu mimi, maanake nampenda sana. Faqala Rasulullahi haramti alaihi, pamoja na yote hayo wewe ushakuwa haramu kwake yeye. Faqalat, yule mwanamke akasema tena, ashku ila Allahi faqati, nashtakia kwa Mwenyezi Mungu faqati, umaskini wangu ama ufakiri wangu ama hitajio langu, wa wahdati, na ule upweke wangu, qad twalat suhbati, hakika umekuwa mrefu sana kule kusuhubiana kwangu, kusuhubiana naye. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, ma araka illa qad haramti alayhi, mi sioni vingine isipokuwa nachona mimi wewe ushakuwa haramu kwake yeye. Walam umar fi shanika bishaiin, wala mimi sikuamrishwa jambo lolote katika sikuamrishwa chochote katika ili jambo lako nibadilishe mimi, wewe ushakuwa haramu. Yule mwanamke alivyoambiwa hii, fajalat turaji Rasulullah, akawa amrudia rudia Mtume, anaenda nyumbani kwake amrudia rudia, amshtakia mambo yale yale. Wa idhan, na wakati huo, qala laha Rasulullah, akasema kumwambia yeye Mtume alivyo anapomrudia, haramti alaihi, wewe ushakuwa haramu juu lake. Bado yule mwanamke asema, ashku ila Allahi faqati wa shiddati hali, nashtakia kwa Mwenyezi Mungu ufakiri wangu, hitajio langu, wa shiddati hali, na hali yangu ngumu, wa innali sabiyatun sighara, na kwamba kama mimi nina mtoto mdogo, ina watoto wadogo, indhamamtuhum ilaihi, nikiwafungamanisha kwake huyo, abao nitakuwa nishawapoteza. Wa indhamamtuhum ilayya, nikiwafungamanisha kwangu mimi, jau, watalala njaa, sina cha kuwapa. Akawa arejerejee kwa Mtume kumwambia maneno haya. Wajalat turaji raasaha ila samaa, na akawa arejesha rejesha kichwa chake kurejesha mbinguni yule mwanamke. Watakulu, na akisema, Allahumma inni ashku ilaika, Mungu nakushtakia wewe. Allahumma faanzil ala lisani nabiyika, e Mungu teremsha katika ulimi wa nabii wako, teremsha jambo lolote. Na hii ndio ilikuwa dhihari ya kwanza katika Uislamu, sawa eh? Ikawa imebadilika. Sasa alivyoendelea, faqamat Aisha tu, akawa Aisha amuosha ubavu mwingine. Faqalat undhuru ila amri ja'alani Allahu fidaaka ya nabii Allah, akene.